Natumai hujambo na karibu mtazamaji wa Msuya Online TV kwenye update mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Lakini kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel yetu ya Msuya Online TV, basi usisahau kusubscribe channel yetu na kuwasha alama notification ili kuwa wa kwanza kuendelea kujipatia update mbalimbali za kimichezo pamoja na tetesi za usajili. Ikiwa ni siku ya Jumapili, siku ya tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 2025, tunakutana tena mwanamichezo kwa ajili ya kuendelea kupeana tetesi mbalimbali za kiusajili. Na jambo kubwa ambalo limetukutanisha kwenye siku hii ya leo ni kuhusiana na klabu ya Azam, ambako inaelezwa kuwa klabu ya Azam FC imekamilisha usajili wa kocha Florent Ibengé kutoka katika klabu ya Al Hilal Omdurman ya nchini Sudani. Ibengé anakuwa kocha wa pili kutambulishwa baada ya Singida Black Stars kumtambulisha kocha wao mkuu Miguel Gamondi. Baada ya utambulisho huo na kusaini mkataba wa makubaliano, kocha Ibengé ameweka wazi hisia zake huku akieleza kwamba ligi ya Tanzania ni ngumu na yenye ushindani mkubwa. Simba na Yanga ni moja ya klabu kubwa, lakini sisi pia tuna ubora na dhamira ya kushindana. Nipo hapa kushinda na kuipeleka Azam FC pale inapostahili. Hayo ni maneno ya kocha Florent Ibengé baada ya kusaini mkataba wake dhidi ya klabu ya Azam FC na kuchukua mikoba ya kocha aliyekuwa akihudumu katika kikosi hicho Rachid Taoussi. Kocha huyo mwenye umri wa miaka 63, raia wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ameshawahi kuzifundisha baadhi ya klabu barani Afrika ikiwemo klabu ya AS Vita Club, lakini amefundisha klabu ya RS Berkane pamoja na klabu ya Al Hilal, lakini pia alishawahi kuwa kocha wa timu ya taifa ya DRC Congo mnamo mwaka 2014 mpaka mwaka 2019, huku akiwa na mafanikio tofauti tofauti ndani ya klabu hizo. Lakini pia kocha Ibengé aliwahi kuifikisha klabu ya AS Vita fainali ya klabu bingwa barani Afrika mnamo mwaka 2014. Pia mwaka 2022 alishinda ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika akiwa na klabu ya RS Berkane. Pia kocha huyo amekuwa na historia nzuri huku akichukua ubingwa wa ligi hiyo ya nchini Sudani licha ya changamoto za kisiasa nchini humo. Ibengé anafahamika kwa kutumia mfumo wa 4-2-3-1 unaompa uwezo wa kudhibiti mchezo kupitia kiungo wa kati na mashambulizi kupitia kwa wachezaji wa pembeni na mchezaji namba 10 nyuma ya mshambuliaji. Ibengé anasifika na anaheshimiwa kwa uwezo wake wa kuimarisha timu na kuleta mafanikio hasa katika mashindano ya kimataifa. Uzoefu wake mkubwa na mbinu zake za kisasa zinamfanya kuwa chaguo bora kwa klabu yoyote inayohitaji mafanikio. Unadhani kocha Ibengé ni kocha sahihi kwa klabu ya Azam FC au anaweza kuleta mabadiliko yoyote ndani ya kikosi hicho? Basi unaweza ukatuandikia komenti yako hapo chini. Lakini pia kwa wewe ambaye bado haujasubscribe channel yetu, usisahau kwenda kubonyeza alama ya subscribe kisha ukawasha alama ya notification ili kuwa wa kwanza kuendelea kujipatia taarifa mbalimbali za michezo pamoja na tetesi za usajili ambazo zinakuwa zimetufikia. Kufikia hapa sina la ziada, tukutane tena wakati ujao.